Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikukaribishe katika tunu za kipindi chako pendwa cha Tunu za Maisha. Tumekuwa tukiendelea na kile kitabu cha Mithali sura ya 10 na sura ile ya 6 mstari ule wa 33 kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Tumejifundisha tabia za mtu mwenye akili na tabia za mtu asiye na akili. Leo nataka sasa tujifundishe maana ya neno hana akili kabisa lililopo katika kitabu cha Mithali. Maana ya neno hana akili kabisa. Kwa nini Solomoni alipoandika hii mithali yake aliliweka hili kwa msisitizo, hana akili kabisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno hana akili kabisa ina maana kwamba mtu anayezini anafanya kitendo cha kipumbavu, na kitendo hicho kinaharibu maisha yake, kinaharibu future yake, kinamvunjia heshima mwenzi wake aliye naye ama hata atakayekuwa amemwoa. Kwa sababu unapofanya uzinzi alafu yule mtu ambaye unazini naye hata kuwa mke wako, maana yake umejivua nguo mbele za uso wake. Kwa hiyo kila mnapokutana anaujua uchi wako na wewe unajua uchi wake. Na ndio maana Biblia inasema hana akili kabisa. Kwa hiyo maisha yako yote, kila unapotembea, ukipita huku na kule, unajiona, ukikutana naye unajiona uko uchi. Uko uchi mbele yake. Hata kama ukiwa ni mfalme, ni mkuu, ni mfanyabiashara, kama umezini na mwanamke na sio mke wako, wewe uko uchi kwake, anajua in and out kukuhusu. Na ndio maana uzinzi ni tendo baya lisilokubalika kabisa kibibilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu ambaye amezini, Biblia inasema hana akili kabisa. Maana yake nini? Anakuwa amepoteza uwezo wake wa kufikiri kwa kimantiki na kufanya maamuzi sahihi. Ni afadhali uamue basi kuoa, unazini alafu unazini na yule na yule. Maana yake akili yako ya kufanya maamuzi sahihi imeoza. Ndio maana Biblia inasema hana akili kabisa. Maana yake kimantiki hawezi kuamua mustakabali wa maisha yake ya kesho. Unajua uzinzi ni kitendo cha muda, lakini baada ya pale kama hutakuwa naye, maisha yako yote wewe ni tupu mbele yake. Kila mnapokutana uko uchi tu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa mtumwa wa tamaa zake. Ndio maana Biblia inasema hana akili, kwa sababu unasukumwa na tamaa kufanya mambo ya tamaa katika kufanikisha tamaa zako. Na hayo mambo ni mambo mabaya sana katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema hana akili kabisa. Haleluya. Na kuna hasara za mtu kukosa akili. Jambo la kwanza, katika Biblia mtu aliyekosa akili anaharibu uhusiano wake na Mungu. Katika Biblia mtu aliyekosa akili anaharibu pia uhusiano wake na ndoa yake na familia yake. Iwe umeoa ama hujaoa, iwe umeolewa ama hujaolewa, maanake tayari umekwisha kujiweka uchi mbele ya mwingine ambaye sio familia yako. Lakini pia anakuwa amepoteza heshima na uaminifu. Wewe mwenyewe hata kama utakuja kuolewa, utagundua ya kwamba uko uchi kwa kuwa kuna mtu alikuona utupu wako. Ulipoteza uaminifu wako. Na hili jeraha huwa haliponi maisha yako yote. Kila ukikutana na uliofanya naye uzinzi, unajiona uchi mbele zake. Lakini pia kuna hasara kubwa sana za kuambukizwa magonjwa ya zinaa. Lakini pia kuna kupata mfadhaiko na huzuni. Kuna watu wengine baada ya uzinzi wakaolewa, wanaishi katika mfadhaiko mkubwa, wanaishi katika huzuni kubwa, wanaishi bila kuwa na furaha katika ndoa. Lakini tatizo ni pale ulipojiharibu kwa kufanya uzinzi. Ndio maana Biblia inasema huna akili kabisa. Lakini pia uzinzi unasababisha mtu apoteze amani na akili. Ndio maana mtu akizini na mtu alafu yule mtu akimwacha anakuwa hana amani, mtu wa huzuni nyingi muda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jitahidi mtu wa Mungu, achana na uzinzi kabisa. Usiharibu uhusiano na ndoa yako wala uhusiano wako na Mungu kwa mambo yanayopita, mambo ya dakika 2, dakika 3. Ni wakati wako wa kugeuka, umtazame na kumwamini Mungu, na Mungu atakubariki. Basi tuishie hapa kwa leo. Ni kuandae kipindi, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri cha kesho. Mungu akuandae kwa ajili ya kesho. Ushirikisha wengine habari ya kipindi cha Tunu za Maisha. Katika kipindi cha Tunu za Maisha Tutafundishana maneno mbalimbali katika mazingira mbalimbali, tutafundishana maneno na kuombeana. Tutafanya maombi, kutakuwa kuna siku maalum tutakazo kukutangazia ambazo zitakuwa ni mafundisho maalum kwa ajili ya maombi na maombezi kwa shida mbalimbali. Sina shaka Mungu amekubariki na Mungu ataendelea kukubariki. Ubarikiwe. Ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba achilia akili kwa mtu huyo, ili Mungu aweze kuanzia sasa kufanya mambo sahihi ya kujitawala, mambo ya kimakini, mambo ya kufanikiwa. Ninakwenda kuiondoa hiyo huzuni iliyotokana na kosa alilolifanya, kwa maana ulisema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Ni kweli kuna wanamna watu walifanya, lakini rehema zako zinatosha kuwarudisha kwenye nafasi kwa jina la Yesu, amen. Nikukaribishe tena wakati mwingine, washirikishe wengine katika kipindi pendwa cha Tunu za Maisha. Hichi kipindi kitakuwa kinakujia kila siku asubuhi. Ni kipindi ambacho kinakupa neema na nguvu ya kuanza siku ukiwa na ushindi na tafakari ya neno la Mungu. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine, amen.